Wale ambao ni wenye kutembelea zile media za kiulimwengu huwa wamuona sana, haswa katika Mahasin TV. Alhamdulillah, Mungu atuzidishie wanazuoni kama hawa, wanazuoni ambao ni wanazuoni wenye kufanya kazi, si wanazuoni wenye kubaki na vitabu bila kuwapa faida watu. Leo alhamdulillah ni bahati kubwa kumpata hapa, kwani mara nyingi huwa ahitajika upande wa Tanzania kwa kutia vipindi mbalimbali ambavyo sote twapata faida mbalimbali kutokamana na mawaidha yake. Mawaidha yake leo yamezunguka katika Ashhurul Hurum, na lengo kubwa katika hizi Ashhurul Hurum ni watu kurudi katika twaa zaidi kuliko vile wanavyokuwa katika miezi mingine. Kule kutukuzwa ile miezi ni kukumbushwa wale watu katika miezi hii wafanye bidii zaidi ya ibada kuliko ilivyokuwa. Na sana sana kitu kinachotusumbua katika ibada zetu ni kipato cha ulimwengu, ni huu ulimwengu. Mara nyingi sisi twafasiri kupata ni kupata, lakini twasahau kama saa nyingine kule kupata si kupata, ni kupatwa. Kupata ni pale utakapokuwa wenda mbio katika kutafuta riziki yako, lakini ukawenda kwa njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata ni pale unapokwenda mbio katika kutafuta riziki zako, lakini ikawa husahau majukumu yako ambayo waambiwa uyatekeleze majukumu yale katika masaa 24. Kupata ni kupata kwa namna ambapo wewe utakuwa kupata kule waitengeza akhira yako kuliko kuitengeza dunia yako. Dunia yako itengeze, lakini wewe itengeza akhira yako kuliko dunia yako. Kwa nini uitengeza akhira yako zaidi kuliko dunia yako? Kwa sababu hii dunia, wewe mwenyewe Mtume ametuambia ni mazraatul akhira, ni shamba la akhira. Sasa mbona tena twaifanya dunia ni mazraatu dunia? Adunia si mazraatu dunia, adunia ni mazraatul akhira. Kila unapoona umepata na umeitumikia akhira yako, basi wewe furahika. Na kila ukiona umepata lakini umeona umetumikia dunia yako, jijue wewe ndio ushapata hasara. Kwa hivyo kupata ni pale utakapoona umeutengeza kule kwa milele, baada ya kupatengeza hapa pa muda maalumu ili ufike kule kwa milele. Akhira ndio malimwengu ya milele, lakini dunia ni ulimwengu wa muda maalumu. Ndio wale walioko kule akhera yaambiwa wao wako kule akhera, lakini watamani lao wangerudishwa tena wakaweza kuitengeza hiyo akhira yao walioko nayo huko, lakini hakuna nafasi ya kurudi kuitengeza akhira. Sisi tulioko huku huwa mara nyingi twasahau wale waliokwenda watamani kuja huku, sisi twabaki huku huku. Na lao wangeruhusiwa wakaja siku moja, wakaambiwa ndani mkawaangalie wenzenu, muwaeleze ile hamu yenu na masikitiko yenu kuona hamkufanya kitu katika dunia ya huko muliko, sote tungebaki misikitini, hatungetoka tena misikitini, maana tungeona kumbe tumefanya kazi ya bure. Ukitaka kujua wewe umefanya kazi ya bure ni pale utakapokuwa wafanya kazi na wewe hesabu yako ni baina ya dunia yako na wewe, si baina yako wewe na dunia yako na akhira yako. Hapana, akhira umesahau kabisa, umedangana, umeghurika. Na kughurika zaidi ni kama kule tulikosikia, ughurike mpaka uweze kumsahau yule ambaye ndiye sababu yako kupatikana dunia hii, naye ni baba na mama. Baba na mama yaambiwa siku ile wanaokufa malaika mwenyewe huteremka, wakamwambia yule aliyefiliwa na babake na mamake, kunna narzukuka min ajlihima, tulikuwa tukupa riziki wewe kwa furaha kwa ajili ya hao wazazi wawili, na tulikuwa twenda mbio mambo yako akunduke kwa ajili ya masikitiko yetu, kuona baba na mama watasikitiko katika hali mbaya, ndio ukakunduliwa zile nafsi yako, lakini maskini wewe hujui. Basi siku ile waambiwa, sasa tangu leo wazazi wako washakwenda, fanya bidii ile kavukavu ya kupata.
Na kukundukiwa na mambo yako ya dunia, lakini kuwa hatutahurumiwa hakuna tena. Yale masikitiko ya Mwenyezi Mungu kumsikitikia baba na mama kwa masikitiko yake kuwa wewe wapata tabu, ndio wewe wakunduliwa ili babako na mamako wasisikitike juu ya dhiki na ukupata. Lakini maskini ndugu yangu huelewi hivyo. Hakuna mtu ambaye mbele ya macho yako wamwona haina dharura kabisa hata kumwona kama hao wazazi wawili. Hayo ndio masikitiko. Lakini ajabu yake, waweza kuwa watamani ule tajiri alikuandika kwa mwezi, na pengine kesho mtakosana kufute kazi, wewe utayari kumwona ule mara zote, na kila saa uwe uoneshe unyenyekevu wako kwake yeye mara zote, kuliko huyu aliyekwenda mbio akawa yeye ndiye sababu wewe kuja katika dunia, tangu shida ya tumboni mpaka shida ya kutoka katika tumbo. Wadhaathu kurhan, amemweka amemzaa kwa dhia shida na tabu. Yote hayo kasahau kabisa, kwa sababu umefanikiwa. Wasahau wewe, pengine wewe na ndugu zako wengine mlozaliwa mkakaa tumbo hilo hilo moja, mwingine alitoka kiwete, wewe si kiwete. Mwingine alitoka hana mato ni tongo, wewe umetoka na mato yako. Mwingine ametoka siku zote ni mgonjwa kwenda hana afya katika ile maisha yake, wewe umekuja mzima. Basi wewe ndio ulikuwa ufikirie zaidi na uwe na hamu ya zaidi ya wazazi wako, lakini ukawa hapo huko kabisa. Kwa hivyo sisi twafurahi leo kumpata Sheikh Hassan katika kituo chetu hichi kichanga ambacho tumekianzisha na kijibodingi chake kichanga. Lakini hivi ndivyo watu walivyoanza. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa peke yake, kisha akawa na Bibi Khadija, kisha ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka ikafika huku kwetu. Na kila marhala ya Uislamu ya dawa Islamia vile ilivyopita, ilipita mahali pagumu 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 mpaka tukapata sisi. Mbona leo sisi hatuoni thamani ya hichi kitu tulichokipata? Leo utasikitika hali hii tulionao sisi Waislamu ambao tumezaliwa Waislamu, uje umuone mtu ansilimu namna alivyo na hamu ya ule Uislamu na kutaka kuisoma dini yake, wasikia dhiki ndani ya roho yako. Mtu amesilimu, ukenda kwake nyumbani amekuwekea vitabu vya kuijua dini yake ambayo amehakikisha hii ni dini yangu. Leo ukenda kwa mtu aliyezaliwa Muislamu, ukiupata msahafu pia shukuru, pengine utakwenda na juzuu tena ile iloraruka watoto wakiwa na madrasa wakirudi, kama wako hao wako na madrasa wakirudi, maana walikuwako, lakini sasa pia hawako madrasa, wakisoma wata huko huko juzuu na kila kitu, hakuna chochote huko nyumbani. Watu wametoka himma kabisa, na twajidanganya hatutakuwa na raha katika ulimwengu huu kama si hatujashikamana na dini. Tusiwe na wasiwasi, tukitaka tupate raha ya huu ulimwengu basi tuishike dini. Na haya ndio mawaidha makubwa tuliopawa, na twafurahi kila khatibu anayekuja azindua watu. Na leo hii Jumaa hii ya leo katika mji wa Kilifi imebahatika sana, maana hapa tumempata Sheikh Hassan Rayani, tumempata Maalim Uthman Maalim. Tukija Masjidi Nur tumempata Badi Amana, Sheikh Badi Amana. Yote hiyo ni miti ya dawa. Leo mji wa Kilifi wa ng'ara, umepata nuru kutoka huku na kule. Watu wote, kila mtu huko aliko ampata alichopata. Basi isiwe si tuliopata ikawa kumbe ndio hatukupata. Waliopata ni wale waliotupa sisi tutapata, na wale waliokuhutubia wakenda. Yule anayekuhutubia akenda, yeye ashapata. Wewe ikiwa hukupata, ulipata hasara wewe, uliambiwa twaa usipokee. Lakini ashatoa, ashamwa, haya jamani, nasaha zangu ni hizi. Haya jamani, nawakumbusha jambo hili. Sasa ikiwa nyinyi hamkupokea, mwenye hasara ni nani? Yeye hana hasara bwana, yeye yuenda na furaha wote, pande zote mbili, pande zote tatu. Na inshallah taala wiki ijao twataraji rajaan haran ya kuwa tutakuwa na Sheikh Yusuf Abdi, atakuwa na sisi, na ashakuja siku nyingine akatupa mawaidha yake, akatupa na mwongozo wake, na ndiye ambaye atakatufuate. Maanake hawa maduati na mashekhe wamepita mapito mengi. Leo ukimwona Sheikh Hassan hapa mpaka mpanda pale mulipopanda, lau wamwambia hebu tueleze tarikhi yako wewe mpaka ukapanda hapa, wewe utashika kitwa.
Atakueleza ya ajabu, na kila mmoja basi atakueleza ya ajabu. Mbona wewe hutaki kufanya bidii na wewe siku moja ukawa ni mmoja katika kupanda ueleze ndugu zako Waislamu? Kwani wafikiri huwezi wewe? Wewe waweza, una umri gani? Watu walisoma na hali umri wao wako miaka 60, 70, kile kipande kilichobaki akakihesabu hicho nitakitumia, na mpaka wakawa wanazuoni. Hakuna mwisho wa ilmu, watu wote waenda mbio kwa ajili ya ilmu. Kwa hivyo sisi tukiwapata makhatibu mbalimbali ndio tunataka tushtuke kweli kweli, maana tuone lo, haya huyo Mungu ndo mwambia nini sisi? Ikiwa watu walitoka huko walipotoka wakaja hapa kuja kutuzundua sisi, sisi hatuzunduki tu, lakini inshallah iko siku moja tutabadilika. Kuna mfano mmoja, mtu mmoja alipita akawaona watu walivunda jiwe zito sana, wakapiga nyundo za kutosha, jiwe lile likawa habari halina. Akaja mwingine akapiga tena kwa wembamba, kuonekana kama ufa lataka kumalizika, lakini akachoka akaenda kakaa. Baada ya muda, mara akapita mwingine akagonga, likafanya kama kutoa alama tena. Alipokuja mwingine akipiga nyundo zake tatu, jiwe likawa lishakuwa pande mbili. Basi itakuwa juhudi hii ni ya yule alipiga mara mwisho? Hapana, ni zile juhudi za wote wale mpaka mwisho wamebahatika la malizikia kwake. Na sisi inshallah taala hatutakuwa isipokuwa tutakuwa kama hivyo. Hawa wote wanaokuja wateremsha manyundo yako. Yule ambaye ni mtu mzinifu asikia habari hiyo, wakumbushwa tena. Hakuna asijua kama zinani ni madhambi, hakuna, watu wote wajua. Hata Mtume mwenyewe asema la yazni zani hina yazni wa huwa mumin. Pale ukiwa wazini, ile imani huwa lazima ikae kando na wewe ufanye shughuli zako. Lau imani yaja huendelee, urongo, vitu vyote vitarudi ndani, utabaki hivi unatangana hivi hivi kimya, kama vile tulivyoona wakati wa wale watu watatu walipokuwa wako ndani ya jabali, kila mtu akaambiwa sasa hapa hakuna namna, lazima kila mtu aseme amali yake nzuri aliyoifanya kwa ajili ya Mungu tu. Basi mmoja ni shabun ambaye alikuwa akimtamani mwanamke miaka na miaka, lakini mara ghafla akampa alichompa huku nyuma, lakini kauli akisema la la. Manake moja katika jambo la ajabu ambalo lilikuwa haliwezi kufanyika katika huo wakati wa nyuma ni zina. Mungu anaweza kuzini? Hapana. Hata wakati wa wasia wa Mtume ile zinaa haikutajwa kwa uzito, maana julikana hakuna kamwe ambaye atakazina. Wewe unaye nyumbani, sasa huku kwengine wataka nini? Kama Mtume asemavyo, ukipita nje ukiona wasumbuka sumbuka, rudi nyumbani. Fa inna maaha mithla allati maaha, alichonacho ndicho alichonacho. Hebu rudi huku upunguze joto lako, urudi katika toa Mwenyezi Mungu. Basi yule shabu alipokuwa pale, ilipokuwa tayari tena makanat, amekaa imara mwanamke tayari, hakuna lilobaki. Ilipokuwa shughuli atakaanza, mwanamke akatoa kelele akasema, ittaqillah wala tafudha alkhatam, mwogope Mungu, misifanyi haya kwa kuwa nataka jambo hili. Basi pale pale ilimjia ile imani. Ilipokuja imani aliondoka mwenyewe, maana hakuna chochote kitafuta ambacho chafaa sana. Sasa mtafanya nini? Ikija imani hakuna bwana. Ndio ukaona hata mtu akifanya zina lazima ajifite, labda tafuta mahali kwa kando, lazima ambie watu kwa siri, usimwambie fulani kama napita hapa, maana kwa sababu utafuta jambo ambalo si la sawa. Lakini ukiwa na mkeo kila mahali wajivunia, so wapita kwa raha, kila mtu ataka kuone kama mpita na mkeo. Lakini hebu nenda kama enda zini sasa, ni mtu tunamuokota mke wa watu, pengine utajiona huna raha, papatika, utaonekana maana si halali. Hayakupangwa hayo, sivyo ulivyoumbiwa wewe. Unaumbiwa cha raha, cha starehe, cha kuburudika, cha kutayarishiwa. Kwa hivyo sisi tuko katika mahali pazito. Haya mawaidha atakaokuja atalainisha nyoyo zetu, mpaka siku moja utaona kama lilijua mara tumfungukiwa na nyoyo zetu, twaona raha na ladha ya ibada. Siku zote sisi twapata shida swala ya nzito kwa sababu ile tamu ile swala hakuna. Na kweli utaisikiaje tamu wa swala? Na wewe ukisema Allahu Akbar mambo yako yote yankuja.
Akudaiye, umdaiye, hisabu nzito zote utazimaliza hapo. Ulichokisahau hujui tapi pale, ukishasema Allahu Akbar utakumbuka paka pale ulipoweka kile kitu. Watamani kuvunja ndio katwaa, lakini nasema ngoja labda simalize tu, lakini hajatoa sasa hivi, maana najua nishakumbuka sasa. Sasa swala hiyo kisha wewe wataka ulipwe tena hapo hapo ndani. Wewe ushapata kukumbuka vitu vyako vilivyopotea, ulipo nini tena? Ushapata malipo, wewe ngoja malipo tena. Hii swala hii ndio kupeleka peponi kweli? Swala hii ni ile kwa kiswaliwa na mabwana wakubwa, lifanyika lololote, kwa teketea, kwa nyamvu, kwa nyesha mvua, kwa fanyika nini, hawana habari mpaka mtu aseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum, ndio ajua kuna nini. Yuwaghibu, yuondoka kabisa. Hili ndilo lilofanya wale watu ambao waliopata adhabu na shida kwa ajili ya Mungu, lakini sisi tupata adhabu, tupata shida katika dunia kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo Mungu atazinyosha nyoyo zetu, atafanya kukusanyika kwetu kwa unyongo wetu na udhaifu wetu, lakini humu humu kutapatikana watakaofunguka nyoyo zao na ile mawaidha yanayokuja yataingia ndani ya nyoyo. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.